Hali inaendelea kuwa ngumu kwa watu wanaoishi mitaa iliyowekwa chini ya sheria ya watu kusalia nyumbani kwao katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Kenya. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anaangazia hali ilivyo katika mji wa Old Town huko Mombasa.
Hapa ni mji wa kale maarufu Old Town. Eneo hili linafahamika sana kutokana na historia yake inayovutia watalii kila mwaka. Hapa kuna majumba ya kale ambayo yamekuwepo kwa miaka na mikaka. Siku za hivi punde sifa za eneo hili zimebadilika. Mtaa huu umepata umaarufu mwingine nchini kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Eneo hili lenye takriban watu 28,000 imeshuhudia idadi kubwa ya watu waliokufa kutokana na korona hapa Mombasa. Hali hii imeilazimu serikali kuweka amri ya kutotoka eneo hilo kwa wakazi kwa muda wa siku 15. Azma kubwa ni kupunguza kusambaa kwa korona hapa Mombasa. Wanaoruhusiwa kuingia na kutoka eneo hilo ni wale wanaotoa huduma muhimu kama vile maji, vyakula na huduma za afya. Hii ni kando na juhudi zingine za kuhakikisha watu wengi wanapimwa. Kwa miaka mingi eneo hili lenye turathi zinazotambulika ulimwenguni limetelekezwa. Mfumo wa uchukuzi wa maji taka haujarekebishwa licha ya ongezeko la watu, barabara zikisalia nyembamba. Lakini sasa wakazi wanailaumu serikali kuu na ile ya jimbo la Mombasa kwa kukosa kuwa na mpango maalum. Hali ya usafi nayo ni ya kusikitisha. Taka zimetapakaa maeneo mbalimbali.
Mazingira ya Old Town hayaridhishi hata kidogo, kwa sababu masiweji yetu yafurika, yatoa uchafu, uchafu mwingi, takataka zinjaa, hakuna mtu wa kuja kuchukua, hatuna maji, ndio tuendelee hivyo hivyo, tumfungiwa, lakini vitu vyote hivyo hako.
Kila kukikucha majumba yanajengwa mingi. Sasa kama hapa tuko mbele ya Central Police, kuna jumba hili kubwa moja hapa liko nyuma yako limejengwa. Sasa drainage zinatumika zile zile za zamani.
Hata hivyo, wakazi wamesalia majumbani, wengine wakionekana katika shughuli zao ndani ya Old Town. Hii ni barabara ambayo inaunganisha sehemu ya mji wa kale na Mombasa mjini. Ni moja ya sehemu ambayo serikali imeweka marufuku ya kutotoka nje kufuatia maambukizi ya COVID-19. Hali ya mazingira ni tata na wakazi wanalalamikia huduma muhimu kama vile uzoaji wa taka na vile vile mabomba ya maji chafu kujaa. Wanachokitaka ni kwamba serikali iweze kuangazia haya. Tunaposubiri haya, hali hii inatatanisha katika kupiga vita maambukizi ya COVID-19. Salma Mohamed, VOA Mombasa.